A rising number of Kenyan youth are seeking work opportunities overseas to escape the high level of unemployment locally, with the Gulf states proving to be a popular destination. Now, there have been alarming tales of anguish and death of Kenyan migrant workers, especially in Saudi Arabia. However, Kenyans who have escaped tough conditions in Saudi Arabia are now making up for the lost time and earnings in Cairo, Egypt. Our very own Ray Polo tells us why they, Kenyans in Egypt, are not in a hurry to return to Kenya.
Every day, thousands of Kenyans wake up to the frustrating task of job hunting. When that fails here at home, they're advised to try their luck abroad. However, not everyone who migrates to other countries in search of job opportunities gets to reap the benefits. Some don't even return home at all.
Being home, I don't know, it's like being brought back to life after being dead.
More than 100 Kenyans have died while on duty in Saudi Arabia in the past 1 year alone. That is according to Kenya's Ministry of Foreign Affairs. Desperate voices of family members seeking help to transport the bodies of their loved ones back home have become increasingly deafening. Claims of Kenyans being mistreated abroad still abound.
Sasa huko ni kuteswa, ni nini, hawapei pesa, anachapwa mpaka anavunjwa mkono.
Kwa sababu ya kuwa paralyzed, kuongea ni stress. Mkono moja iko hivi na hospitali mzima ako peke yake.
But where is the problem?
Matapeli wamejikusanya mahali, kazi yao ni kutapeli wale Wakenya wengine wakiwadanganya that kuna kazi. Others pia wana work kwa makampuni, wako in a position of a HR. Mtu anachukua hiyo advantage ya kutumia emails za HR kutuma fake offer letters, fake visas, alafu ule Mkenya anakulipa pesa unamblock.
Despite the reported tribulations, thousands of Kenyans keep pursuing work opportunities in other countries. What is the attraction? Susan Nekesa worked in Saudi Arabia for one long year and knows only too well the burden that comes with seeking pasture in the Gulf.
Nilienda kama mfanyikazi wa mtu mmoja, lakini ningefanyia familia kadhaa. Mimi kuingia jikoni
Plagued by a long list of needs and a limited source of income, Nekesa dared a trip to Cairo, Egypt. The land of pyramids and camels presented another option, one she hoped would be more dignified.
miaka 4 nimekuwa nafanya kazi ya nyumba, lakini sasa nikafika mahali nikaona kwa sababu Mungu alinibariki na kipawa ya kushuka nywele, nikaona afadhali nifanye kazi ya nywele.
And she isn't alone. Thousands of Kenyans have trooped to Egypt with similar intentions. In flats and shops like these, they congregate, sharing costs such as rent and supplies.
Tuko wengi maana saa kulipa mtu mmoja huwezi. Saa tunagawa kidogo kidogo ndio tuweze kulipa nyumba. Kwa sababu kitu ya kwanza si tumekuja na focus ya kwamba tunahitaji tufanye kazi, tusaidie familia zetu na maisha yetu haiishii hapa.
In the morning, at noon, and even at night, Kenyans dot the streets of Cairo in search of daily bread. Having traveled from as far away as Bungoma in Kenya, this is where Susan Nekesa lives and works. It is a hair salon by day and a home by night. Clients often stream in for that African touch.
Nishaitengeneza wa Sudanese, wa Ethiopia kiasi, wa Tanzania na wa Kenya pia.
Although on a temporary permit, Susan hopes to channel enough cash back home that would help her kin care for her child, whom she left behind barely 6 months after birth.
Okay, kulingana Saudi Arabia na hapa, tunashukuru Mungu hapa kuko afadhali. Kwa sababu tunahitaji kufanya kazi ndio tusaidie familia. Hatutaenda, tutakaa hapa.
Mary Mburu is a clothes importer. She gets her wares from Kenya and sells them to her Cairo clients. She also doubles up as a mobile phone transaction agent while still keeping up with her primary engagement as a domestic worker.
I thank God biashara imeshika.
Nguo zenye unaona zote hapa ni za kutoka Kenya na nachanganya na zingine za mtumba za hapa. Morning hours naenda Ushagala, jioni narudi kwa duka. Sasa unaona bado napata capital.
Gladys Kemunto hawks Kenyan meals across the streets of Cairo. She feeds that nostalgia that foreign dishes cannot satisfy.
Nilikuwa na viazi karanga na mabawa ya kuku. Ndio nilikuwa nimepika leo na chapati. Tulikuwa na githeri.
Jacinta Waithera, who has worked in Dubai for 2 years, tells us that a return ticket home is not in her budget anytime soon.
Na nafanya kazi ya nyumba and I'm proud kwa sababu inanilipia bill, inanisomesha watoto. Hapa utasave na utafanya mambo yako mengi sana. Mi kazi ya nyumba imeninunulia kaploti.
The tales of success abroad are heartwarming, a welcome disruption from those of torture and death, which have littered the media in the recent past. But it is not just skills of trade that Kenyans take to the Arab world. Their English is an added advantage.
Wasichana wa Kenya, kwa jina wasichana wa Kenya wanaongea Kizungu na wanaongea na watoto wao Kizungu na inawafundisha watoto wao Kizungu, so wanapenda sana wafanyikazi wa Kenya.
Kenyans too have picked some lingo from their Egyptian hosts.
أنا كنت بعمل شغالة بعد من هذا na msama shughuli ndani.
Hapo umesemaje?
Nilikuwa nafanya kazi ya ushagala lakini siku hizi sifanyi.
However, the new language immigrant workers would want to adopt is that of permanent residency in Egypt.
Tunapewa visa ya mwezi mmoja tukiingia Egypt. So unapata ya kwamba hiyo mwezi mmoja ikiisha na umeenda uka apply line, ukapewa line ya simu. So after like miezi 3 inafungwa. So ikifungwa unapata ya kwamba clients wako wenye unawatarajia kila siku unapata ya kwamba hawezi kupigia maana simu imefungwa.
The Kenyan ambassador to Egypt, Joe Otieno, assures the 3,000 Kenyans working there that reforms are on the way.
Kwa wakati huu hatuna agreement ya labor kati ya baina ya Kenya na Misri, lakini ni jambo ambalo liko in process huko nyumbani, na ni matumaini yangu ya kwamba itakuwa concluded very soon.
Kenyans who are stranded overseas can only hope that the recently formed Parliamentary Committee on Diaspora and Migrant Workers will offer solutions to their frustrations abroad and make their job trips count. Ray Polo, Citizen TV.